Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa amani, mfalme wa habari. Nimekuja kwako kabisa nikiwa kabisa yule yule tu ambaye kabisa unamuona Kolomboka. Niko hapa kabisa bila shaka kabisa, tuko hapa kwenye studio yetu ya Holly Official kabisa, tunakuwa tuko chonjo kabisa. Tulikuwa tunafata match live, lakini tutakia kuwapatia compte rendu ya match jinsi ilivyokuwa, ila tumelumia roho kidogo wana wametukalanga kidogo wane, lakini basi hakuna cha kufanya, ndio kabumbu ile. Na kabisa tulikuwa na wajoueur ambao kabisa walikuwa classe kabisa, ilikuwa ni mzuri sana. Tulikuwa na Bridel Efonge, huyu jamaa Alikuwa akuwa gardien hapana, alikuwa 16, numero 16.
Gardien.
Ndombele naye alikuwa 27. Kokelea tuko na majina 24. Mokonzi alikuwa 25. 12 ilikuwa Tambwe. 13 ilikuwa Mbiyeye. 10 ilikuwa Matobo.
Matobo. Jeune talent ule kabisa mwanafahamu.
Jeune Tala ule kabisa nayua kabisa, si vile. Witi ilikuwa Meka ama Mike, si vile. Nefu ilikuwa Kitambala.
Jefte Kitambala.
Kitambala alicheza, Jefte alicheza kabisa, Jefte Kitambala alikuwa anafanya nefu kabisa.
Ndio alikuwa point. Alikuwa fa neuf.
Basiala naye alikuwa seti na Lize Nyembo alikuwa 3.
Na Lize Nyembo.
Numero 1 alikuwa
Gardien ndio ule Fonge. Ndio alikuwa na chef.
Efonge. Antuka ni mzuri sana kama vile mnavyoona kabisa, tuko hapa na Patrick, mwisho sikia sauti mara moya. Acha kwanza Patrick aseme jambo.
Jambo, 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 jambo famille ya Holly Officiel. Tunafurahi tena na tunawaza dimanche napita bien. Tunashukuru Mungu na sheni sawa. Tunawasalimia kokote mupo, watu wa Uganda, watu wa Burundi, Bujumbura, Bukavu yote, Sud Kivu mzima tunasalimia na tunawapenda sana.
Sud Kivu yote tunasalimia na tunawapenda sana, kama vile Patrick Le Meilleur anaisha kusema wane, anaangusha kabisa, anasema ya kwamba anawasalimia kabisa. Bo na mie mina basalimia batu yote ya Bukavu, Goma, tunawasalimia Kisangani, tunasalimia watu wa Chopwe, kule Chopwe kule kabisa tunawasalimia. Tunasalimia watu ya Ozwele, tunasalimia watu wa Katanga, tunasalimia watu wa Lubumbashi. Hapa tunamwona mzee Michele. Michele, habari yako bwana, kule ambapo unapokuwa wewe ndio unapenda kunichokoza Kolomboka boni kuna antuka, na mimi nakwambia toza bien, toza elongo makasi kaka awa na Goma na biso toza awa tozokolia mia me Nzambe asunga biso ndenge ezali kaka croisement antuka ni hatari kabisa. Huyu ni Kolomboka le meilleur kabisa, tuko hapa mbele ya kuingia musporo, tunaanza kwanza na habari zetu za leo za magharibi ya leo kabisa. Tunawaambia kama hapa Nord Kivu AFC M23 inapata tena cha mtema kuni huku Masisi, komba inaendelea kabisa msantre ya Masisi huku wazalendo wakipika kabisa M23 cha mtema kuni. Ni kusema kwamba mu village ya Masisi, mu deux village ya Masisi inakuwa contrôlé par bazalendo kabisa. Hii ni village mbili kabisa ambazo wazalendo wameichukua kama vile tunavyopata habari, na mambo inakuwa mzuri sana kabisa, mambo iko inaenda vizuri. Sud Kivu kabisa, wazalendo wanaendelea kufanya matata yao hapa mparke ya Virunga, ambapo kabisa M23 ilitaka kudéborder kusudi iingie muparke ya Virunga, yende ikate miti na iibe ma espèces ziko ndani, manyama manini.
En tout cas niko nasema kwa ufupi kwanza. So ni kusema walitaka waende wakate miti wafanye nini, mais bazalendo balikuwa chonjo, banapita banabapika mzuri sana, na hapa kabisa mambo inakuwa utamu mpaka bitu vinaendelea kuyoyoma kabisa ngambo yetu kabisa. Hapa ni Mkauzi Biega huko Sud Kivu kabisa. AFC M23 inaendelea kupata kabisa cha mtema kuni mpaka nao wanaanza kujuta kwa nini walikuyaka Mukongo. Patrick, mbona M23 biko banaipiga sana, ni kwa nini na tunaweza tukasema nini?
Bo, hii masiku na hizo information zinatufikia par rapport na madéfaites zenye M23 na maperte en vies humaines zenye M23 iko na subir. Bon, ni kitu kwanza kenye akitushangaze sana parce que tuko na maforce loyaliste, tuko na FARDC yetu, tuko na baréservistes wetu pale bazalendo. Bon, ni nguvu iko kwanza Mkongo, nguvu iko. Problème tulikuwa tuko nayo mpaka inafika pale ilikuwa problème ya batraîtres bale balâches bana Njo banatufikisha pa mais nguvu kwanza ayo iko na M23 kuperdre batu kuende kwa kuperdre polepole vita haiko kumia, iko kitu cha kushangala sana parce que mimi na tuko na pouvoir ya kuvifanya.
Balashi. Est-ce que réellement hii nguvu yenye bazalendo biko nayo kwa hii wakati bako banaitosha wapi?
Bon, kitu kya kwanza ni motivation, kuyua juu ya nini uko unapigana. Ukikuwa mu vita na kitu kinakumotiver, na jua nini uko nagombana, inakuwa déjà pas ya kwanza ku réussite. Na wale bazalendo biko kule biko nagombana, banayua ni shamba zabo, biko nagombania bulongo yabo, banagombania mafamille, banagombania nchi yabo, na ni motivation ya nguvu sana na ni cause ya bien yenye nezi wapatia courage kukomba, banaya kama bakinivuka hapa nyuma yangu kwa batu batakufa.
Mie tu kitu kinye kiko kinanishangaza mpaka hivi tuko tunaongea na nyinyi na weye, kitu na ba auditeur betu biko wanasikia kitu kenye kiko kinanishangaza ni kwamba wametia mkono ku signature ya Doha na ya Washington ya kwamba banapasha baachilie maeneo yote ambao wanakuwa wako ndani. Alafu mimi ninaendelea kujiuliza sana, Patrick ndugu yangu, naendelea kujiuliza sana eske kwa nini ile mazungumuzo haiko inatiliwa mu acte kwa wakati ambapo Amerike yo peke inayua ile mazungumuzo na maleta zote Qatar. Unaya kama Doha ni Qatar, eh? Doha ni Qatar, ni pays islamique.
Ndio.
En tout cas, sasa tunajiuliza kwa nini Qatar haiatia polisi iseme wane kama mufuatilie hivi vitakuwa hivi. Jua ni Amerika yasema kama mufuatilie hivi vitakuwa hivi. Juu nabo habana polisi. Unaona? Habana kitu kenye kinabasukuma kusema mufanye hivi. Kama mufanye hivi tutafanya hivi. Unaona ile ndio kitu ambayo kabisa inakosa mwele masignature yote na mazungumzo yote. Donc huko nakia kutana biko wanazungumza vitu vya yulu yulu, mais hakuna kutuambia seme o Benye habatafanya hivi venye mnaongea hapa kutakuwa hivi.
Lakini hakuna hivi.
Mimi niko na kuko machenga pale kabisa.
Bo, Asante sana, asante sana. Unaona ile nani mabitu biko na signé M23, gouvernement Rwanda, États-Unis, ile ma accord de paix, tujue kama tunafanya kwanza accord na nani, ndio kitu tunafanya parce que M23 haiko tena groupe rebelle, ishakuwa groupe terroriste. Unasikia, ni mtu mwenye aupashe tilia confiance énormément, aupashe tilia mais gisi balisigner ile ma contrat, ile ma entente balisikia za amani, ma accord de paix, kuna kama mtu wa nani hazirespecte comme il faut, kuna waka ma punition na ma décision zinapitikanaka nyuma. Sasa gisi tunasikia M23 yo airespecte ile ma accord, tuchunge tuangalie sasa sanction gani yenye watapata. Kama ni vita, tuko tayari kuvita. Kama njo italeta solution, gouvernement ishaka ikamate ile solution avec l'appui ya ile États-Unis yenye iko mwile mapatano, tuangalie kama tuta respirer na shi amani batoke parce que tunateseka kabisa.
Unajua kama hivi vitu bilianzia Angola, biko wanaongea kule Angola,
Luanda,
Luanda kule, Luanda ndio Angola. Luanda ni Capitale ya Angola.
Capitale Angola.
Hapana Rwanda, Luanda.
Luanda. Ndio, Luanda.
Luanda. Luanda, president wa Angola ni nani?
Joao, ni muko kwamba Joao Lourenço, Joao tu vile muko ma Joao parce que Ah, mimi najua.
Joao Lourenço. Joao Lourenço, kama vile unajua alijiretira kama hii kope, akasema mie sitaweza, acha nipatie Qatar.
Parce que alijua kia batu ni batu wa nguvu parce que RDC shi tuko na
Donc unaona batu benye munaongea nabo leo hivi, kesho banabadilisha. Donc abana biko na badika badika saa vile kitumba ya nyoka.
Uangalie gisi ba hii ba progression yabo. Sasa bana signer na gouvernement yetu, FARDC na inakatala combat, si ndio? Banacha batagombana au sa mwile fe hizi macontrats na kwa kisi abo banaziviole, banagombana, tunasikia balikamata mugini, balikamata mugini après ma signature. Wakati FARDC na ina respecte isigombane, abo banagombana ndio baenda biko na gagner terrain. Tuangalie kwanza ma sanction na ile punition. Kama ni vita tu, tuko na basoda na tuko na ba réservistes.
Akuyakuwa mapunition, kuko njo masanction. Sanction na punition ni vitu biko deux, biko différent, si vile?
Ndio.
Donc ni ma sanction ndio biko na sanctionner Rwanda na bana sanctionner abaya sanctionner hata M23, biko na sanctionner Rwanda, mais punition hakuna. Il faut sanction iendane na punition.
Ndio, bakamate tu décision wakati
Donc mi naona biko nafanya njo maépisode, c'est comme si kama ni film ya Taichi biko nafanyia maépisode, je ne sais pas.
Parce que Ile maépisode ziko kufanya ndio si watu biko napotea, njala, batu wanajideplacer, ba mama violer.
Ndio, batu wanakufa, batu wanaisha, na hakuna hata msaada Moya yenye biko napatia batu, makuta wote we batu walikuwa naweka mfuko kuisha isha isha, na hapa kabisa inakuwa ni matata. Sasa bazalendo balipigana leo mparki ya Kahuzi hapa ngambo za Mbayo ni yulu tu ya Kavumu, donc biko pale kuko hata masasi zilikuwa zinafika mpaka pale ku aéroport ya Kavumu.
Kahuzi, ndio.
Donc balipigana sana wakati ya mrefu kabisa, na batu mingi baliniita bananiambia bwane Kolomboko huku Maraba bitu binachafuka, donc mabombe ndio tuko tunasikia ngambo za Mbayo, lakini mabale perdues zishaanza kamata batu
Ile ndio ma conséquences zile.
Mu niveau ya Kavumu kuko mama umoya banamuita Ange alikamatiwa na balle perdue pamoja na mtoto mdogo alikuwa mnyumba, alors ikamkamata balle perdue.
Niambie. Tuwaombe tu Mungu, tuwaombe tu Mungu Achukue nafsi zao.
Mungu awasaidie sana. Donc ni kusema huku Mbayo ako ni hatari, bagahoko banakula manake moya kwa bila. Yani nikwambie kama mwa hii semaine inawezekana kama bazalendo banaweza kamata totalement aéroport ya Kavumu.
Bon, njo kitu ke tunaomba shi bote parce que ku mutu mwenye na kamata aéroport ni mutu mwenye kuna position stratégique muvita ya nguvu sana.
Ndiyo kabisa.
Njo Aéroport ni aide zote zinazifikia pale, renfort zinazifikia pale, na kama awa bakahoko biko na avance sana parce que ndio walikuwa biko na ile contrôle, amutapata msaada kutoka nje. Mnaweza kuwa mko à court de munitions, amutakuwa na zenye mutongeza au biko na ile balikuwa na ile avantage parce que doyen wabo mwana batuma ana kwenye tabaravita ile biko na point ya ravitaillement ndio ilikuwa ile Aéroport.
Ravitaillement.
Alors bazalendo wakipigana nguvu na tunaminia gisi banaweza récupérer, itakuwa sa gisi ni victoire ya kabambi sana mu vita kwanza.
Itaweza kuwa ni victoire ya kabambi paske bakitaka kupata munition bataipata pale, bakitaka kupata chakula bataipata pale. Sunaona Uvira, juu biko pembeni ya Burundi, biko pembeni ya Kalemie, munition banaipata, chakula banaipata kwa haraka sana. Lakini aba bazalendo benye biko napigana huku ngambo za Katana, Kavumu, Kabamba kule inakuwa ni mbali na kupata munition kule iko nguvu sana. Donc unaona kama hii vitu itakuwa matata.
Bo, tubaombe Mungu na Mungu na yeye Mungu kupartie yetu juu RDC ishafata njia zote zote za amani bila damu kumwangika. Tushajikaza kabisa, tukisikia vita inafika kukotea Kongo, tunakamata na shima décision, haitakuwa kitu kya kuregretter parce que tulitafuta kwanza amani.
Amani, njia ya amani ya karatasi inakatala, tutafute sasa na njia ya vita.
M23 inaendelea kufanya renforcement hapa mjini Goma, inaendelea kutafuta vijana. Hata gouverneur alivisema huyu Elastro Bahati aliendelea kusema kama anataka vijana wengi, na aliambia ba chef de quartier bakamate ba jeunes kwa nguvu. Yani alisema wazi, naseme wane mforce nguvu yote, mfanye nguvu yote ba jeunes waingie. Donc unaona hapo biko na préparer ndio vita, aba préparer amani.
Ile ni signe kwanza, ni signe ya kuonesha kwanza ku terrain gisi wanapoteza.
Tunaweza soma message, tunaweza soma message ya batu mbili kisha tuingie mu page de sport.
Wanapenda Sawa sawa.
Nawazia ni vile inaweza kuwa mzuri sana, tunaweza soma.
Ndugu wapenzi, muweke manani masubscribe zenu, musikose hata
Tunaona ndugu huyu Titi huko Kinshasa anatuita. Jambo ndugu Titi.
Habari yenu kule?
Hapa tuko mu studio, tuko bien, tunashukuru kwanza Mungu, lakini vitu haviyakuwa mzuri. Sijua weye kule uko namna gani?
Huku kwanza tutabakia kwanza hivi.
Mutabakia kwanza vile, ni kitu gani kia zaidi sana Kinshasa inatupangia sisi batu ya Est, nyuma ya ukumbusho ya batu benye balikufa, kukumbuka watu wenye balikufa miaka hii mingi ambayo inapita? Weye unasema nini juu ya ile ukumbusho ya Genocost?
Shie, hiyo ni mzuri juu batu bote. Kwa hiyo unaona mara nyingi nani organisation internationale ONU inasema kuhusiana na watu wenye walikufa. Tukisha watu wenye bashakufa ku Est na Kongo mzima bako bamingi sana.
Biko ba mingi sana.
Lakini nombre njo yenye haijulikane kufatana na gisi bandugu yetu walikuwa Uvira gisi walifasiria mambo.
Ndiyo, nombre haiyajulikana paske balitia nombre ya 6 millions, mais inaweza kuwa zaidi ya 6 millions, ça dépend na gisi du na mpaka sai bamingi biko na kufia mumai hapa bamingi, donc mpaka sai massacre ingali inatendeka.
Unaona, tukisema tukamate, tuseme tukikamata depuis 1885 mpaka leo tunaweza hata 35 millions de morts ya Bakongole benye bashakufa kuhusiana na majaribio hii yenye tuko nayo.
En tout cas depuis 98 mpaka sai batu ma massacre zilikuwa za mingi. 2012 kulikuwa massacre za mingi hapa Goma na Bukavu. Kule ma 2008, ma 98 kulikuwa massacre ya Kasika na Kalambi na Kamituga na kule ngambo za Katogota. Unaona kama ni vitu vya mingi sana, labda gouvernement nyuma ya hapa itakuya irectifier, ifanye ma analyse zingine na ikuye ku terrain tuwaambie bitu vyote gisi biko hapa. Kuko batu mingi bashazikiwa ma fosses communes, surtout Goma, kungambo ya Kishishe, ngambo ya Bambo, ngambo mafasi mingi mu Nord-Kivu, batu wanazikiwa mu ma fosses communes. Unaona kama inaomba gouvernement inakuya kunani.
Unaona Uvira ilijidénoncer mbele ya gouverneur wa Sud-Kivu na mambo ilipitikana, lakini kiukweli hakuna mtu mwenye anajua nombre yenye ishakufa. Hata mie mwenyewe nikifuatilia, balikufaka Nyantende bakazikiwa bako bazima, benye balikufaka Pepako bakazikiwa bako bazima, benye balikufa Major Vangu bakabazika bako bazima ku place ku Philadelphie pale ku place Mulamba. Mwenye anayua nombre hanako, kwa hiyo watu bamingi balienda kimbia tu balikuwa.
Bo, na benye balikufia mu mapori bile byote, bo itabidi sasa mafamille ziende zina dénoncer comme ça batie ile mahistoire yote pamoya. Donc iko batu mingi sana, lakini sasa kuko batu balikufa na masasi ya vita na kuko batu balikufa kwa kuuawa. Unaona, Bale wenye walikufa kwa kuuawa njo problème.
Basi mtu yote iwe lisasi, akufe kwa kisu, akufe kwa nini, ni mauti tu.
Ndiyo, ni mauti tu. Acha kwanza tuingie mu page de sport hapa. Leo banatupiga goli 1-0 Kenya. Tunaambia ndugu yetu Patrick atupatie page de sport.
Asante sana. De leo ilikuwa nani première journée ya CHAN, Léopard iliingia en lice leo. Tulicheza na Kenya, lakini résultat ilikuwa haikuwa ya mzuri sana. Tuko na déception kwanza ku niveau technique na statique ya coach, parce que match sasa inaenda isha njo ana renforcer sasa bajoueur wangepasha leta solution depuis mbele. Ni kitu kya kuregretter. Tunatafuta tuombe tuangalie kisa anaweza changer stratégie, atie bajoueur wakati inafaa, juu tuangalie kama match ya pili tutacheza itaweza leta résultat za mzuri contre Maroc.
Kenya ilitupiga bi moya mbele ya donc première mi-temps.
Mu première mi-temps kule kwa mwisho mwisho tu.
Sasa Deuxième mi-temps tulijikaza kidogo kukuwa na mashot, lakini wapi kabisa, bajoueur yetu balikuwa bamaîtriser ile terrain, njo vile mimi naona.
Bon, eko kusema seme sana ba maîtriser terrain parce que njo kwenye batachezea match zote na balifaa entraînement pale, balifaa préparation pale. Kia kulomba kwanza ku bajoueur bote na ku staff, parce que ni bajoueur bote bamupya bazoe compétition. Mais chez bafana tuko batu tunazoe ile compétition. Tuko na CHAN mbili, shinjo tulikuwa ba kwanza kuibeba. Kwezi cheza hii match ya kwanza hivi na équipe sa Kenya, atuizarau, ni football ndio kuna masurprise zayo, mais kuangalia modèle gani nye tumeperdre. Angalia coach anakifaa ma remplacement zenye angepasha fanya mbele, anazifanya na retard wakati match inaisha. Mais mie défaite mimi naona leo mimi naitia sana sana kunani ku coach parce que
Asante sana, défaite tunaitia kucoach kabisa. Naona wandugu wako wanatuita sana kabisa, lakini baadaye tutakuja tuwapokee. Asante sana wandugu wapendwa, Titi pamoja na Patrick, tunasema chao.